Tena kwa magoli mengi. Simba ka drop tu alama 2 leo, lakini nyuma ya hapo alishashinda mechi 10 mfululizo. Mara ya mwisho kupoteza Simba ilikuwa kwenye Kariakoo Derby Oktoba 19 mwaka jana, lakini tofauti na hapo amekuwa akishinda mfululizo mechi zake. Kwa hiyo iko kitu kinawezekana kikatokea, lakini kusema Kariakoo Derby ndio itaenda kuamua bado mapema. Kuna mechi nyingi, ndo duru la pili limeanza, hii Kariakoo Derby ndio ikaamua. Bado tumemaliza.
GHARIBU Mzinga, pengine unaonaje kiwango cha Jean Charles Ahoua kwenye michezo mitatu hadi minne mfululizo kwa siku za hivi karibuni?
Jean Charles Ahoua ni yule yule ambaye alianza ligi, ndo huyu anaendelea. Ni yule yule tu, namba zinaonekana. Simba hajafeli. Simba hajafeli, wamecheza tu vizuri, lakini Fountain Gate ndo alikuwa bora. Yaani Simba haijacheza vibaya. Credit anastahili Fountain Gate kwa sababu mtaniua jamani na mic. Kwa sababu hizi mic zina pick sana, so one ways zina pick toke huko. Kwa sababu ni Fountain Gate aliheshimu Simba. Yaani kaingia uwanjani akamwambia Simba wewe ni mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo anacheza hii mechi nikikupa heshima yako. Kwa hiyo hiyo ndio imemsaidia. So Simba kuheshimiwa ndo kumemponza kwa sababu Fountain Gate aliamua kurudi nyuma na kuifunga mechi. Muda mrefu sana Fountain Gate aliifunga mechi. Hususan baada ya kupata lile goli la Chasambi kajifunga lile. Ndo mama wakawa wamepiga kufuli. Kwa hiyo wamerudi nyuma wote, wanacheza kwenye counter attack. Walipata nafasi moja, alipata Abdurazak Athumani ndani ya box ile. Alipiga lakini Pinpin Kamara akawa amesave, lakini tofauti na hapo ni mchezo ambao umechezwa strategically sana na hawa Fountain Gate. Wamecheza vizuri Fountain Gate. Sio Simba imecheza vibaya. Fountain Gate wamecheza vizuri kwa sababu kama chances zilikuwa created, wali create chances, lakini aliyefanya mambo asitokee si alikuwa Noble John goalkeeper. Ka save, katoa michomo kadhaa ya hatari. Kwa hiyo Simba ilikuwa ile ile, ina flow, inacheza, ina create chances, wanafunga, wanapiga target, lakini goalkeeper alikuwa bora. So Fountain Gate ndo wanastahili pongezi kuliko kuwalaumu Simba.
Pengine Mzinga, umeonaje kiwango cha Jackson Kataga Shiga, beki ambaye mara kadhaa tulimwona akicheza pembeni, leo hii amecheza beki ya kati?
Jackson Kataga Shiga, Jadu ndo anawasha mic sasa hivi. Too late. Na unipati. Jackson Kataga.
Shiga.
Jackson Kataga Shiga amecheza vizuri, ana experience ya kutosha, Mwadui, Coastal Union, uwezo wa kucheza kama mlinzi wa kati, leo kacheza vizuri katika hilo eneo. Ndio maana nasema nampa credit sana kocha Robert Matano kwa sababu Kataga ni fullback.
Kabisa.
Lakini akafika akasema nope, wewe kaa kati. Laurian Makame kaambiwa wewe ndo captain, wewe ndo mchezaji.
Laurian Makame kaanzia nje kipa.
Unajua Laurian ni mchezaji fulani hivi, anavimba uwanjani akifanya tukio lakini ndo anamwambia ndo umeruhusu mabao 32 wewe. Yaani hii una ubora wako na hizo touches zako umeruhusu mabao mengi pamoja na hao wenzako. Kwa hiyo kaamua kumpumzisha, lakini haimaanishi kwamba Laurian ni mchezaji mbaya. Bado ni mchezaji mzuri ambaye kocha Robert Matano atakaa naye naamini atamboresha zaidi na kuwa top defender maybe, I don't know.
Mzinga, unaamini pengine ni pressure ndio ambayo imefanya Chasambi amekuwa hivi leo, ama
Nimaliza. Chasambi kacheza vizuri sana leo. Kacheza vizuri sana Chasambi. Cheza vizuri sana. Ameassist goli ujue. Ile mpira tu. Yaani ndio matukio tu ya mpira. Yaani ukiambiwa football ina mambo yake ndo ile, yaani inatokea tu karudisha mpira, mpira umeingia moja kwa moja. Golikipa alikuwa hana option ya kuushika kwa sababu ulikuwa ni mpira wa kurejeshewa. Option ilikuwa mbili, ni kuunot kwa kichwa ama kucheza kwa mguu. Aliopti kucheza kwa mguu, isivyo bahati akashindwa kuzuia, mpira kawa umeingia, lakini sio kama Chasambi kacheza vibaya. Hapana, kacheza vizuri kwenye ile nafasi na namba zimeonesha. Licha kwamba amejifunga, lakini namba zimeonesha kwamba aliassist.
ni sahihi kusema kwamba leo kocha Robert Matano alikuwa anacheza offensive zaidi licha ya kwamba uhatari wa kucheza na Simba
We Jadu, offensive gani kacheza Robert Matano?
ndio anasema ni sahihi hii ni sahihi kusema hivyo kwamba alikuwa anapishana na Simba muda wote anashambulia bila kulinda, licha ya kusema watu kwamba
Kwamba
Kubishana.
kwani offensive si ni kushambulia? Sasa Robert Matano hajashambulia sana leo.
ndio anasema ni sahihi kusema hivyo.
Sio sahihi.
Pengine Mzinga, kocha Robert Matano, kocha Robert Matano jana kusema kwamba yeye binafsi ni shabiki wa Simba, ilikuwa ni mind game ama ni kweli?
Swali la mwisho bila shaka. Mimi Nadhani haikuwa mind game. Ni shabiki wa Simba Robert Matano. Si ndio mwenyewe akasema hivyo?
Yeah.
Ni shabiki, itakuwa shabiki kweli wa Simba kwa sababu hawezi kuja siku nyingine akasema mimi ni shabiki wa Yanga. Hawezi kusema hivyo.
Kwa sababu kashasema yeye ni wa Simba.
Hii timu mikubwa imeshajipublish tayari huko East Africa huko. Yeye ametokea Kenya.
Kenya.
Yes, Robert Matano ni bonge moja la kocha.
Amefundisha mpaka Gor Mahia Kogalo.
Bonge moja, hajafundisha Gor yule.
Amefundisha Gor, hajafundisha?
Kafundisha Leopard.
Ya Silo pa, ya.
Ni kocha mkubwa sana Robert Matano Kenya. Ana mataji mengi. Yaani top coaches wa Kikenya, yani wale wa Kikenya wenyewe. Robert Matano yupo na kwenye miaka hivi karibuni kafanya vizuri sana hapo katikati. Hii nafasi ya pili, ubingwa nafasi. Timu ambayo ina mzingua zingua ni ile Leopard. Leopard wale sio na nini sijui wale. Leopard hawachukui ubingwa. Ubingwa amechukua miaka 90 huko. Alikuwa Sunday Kayuni. Sunday Kayuni huyu wa hivi alikuwa miaka hiyo ndo alichukua ubingwa miaka ya 90. Lakini mpaka leo hawajachukua tena ubingwa. Gor anachukua, Tusker anakuja anachukua, lakini wao hawajachukua tena. So Robert Matano ni kocha mkubwa, kocha mzuri. Hapo nadhani ndo ameanza tu. Sasa tunasubiri kuona consistency kama kwenye mechi nyingine itakuwa hivyo hivyo.
Mzinga, swali la mwisho kutokana na muda wetu. Magoli kwa sasa yanayochambuliwa ni ile goli alilofungwa Djigui Diarra jana, lakini hata goli la alofungwa Musa Kamara leo na Ladack Chasambi ndio ambao magoli yatajadiliwa sana. Alafu hawa ni magolikipa wakubwa Djigui Diarra na Musa Kamara.
Ndio. Swali liko wapi sasa?
Swali ni kwamba ni kujiamini kupitiliza kwa magolikipa.
Amna. Amna.
Makosa.
Yaani kuna muda inabidi, kwa mfano kama goli la